Kwingineko kwamba halmashauri ya mazingira nchini NEMA imewataka wakazi wa Kajiado ambao hawajazingatia sheria za mazingira kufika ofisi zao Nairobi kujieleza kuhusu kutoafiki sheria hizo. Hatua hii imetajwa kuharibu mazingira kama anavyotuarifu Nancy Kering.
Katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanaendelea kulalamikia majengo yanayoharibu mazingira kwa kumwaga maji taka barabarani. Ni jambo ambalo wakazi hao wanalaumu maafisa wa afya ya umma na NEMA katika kaunti ya Kajiado kwa kile wanachodai kuwa wao hupewa mlungula na mara nyingi kupuuza kilio chao.
Tunasema ya kwamba these landlords who are arrogant, public health is aware. The Kajiado County NEMA is aware. I'm telling you this, they are aware, but they have not done something. They have not done anything.
Hapa Balozi Road tunasumbuka sana kuhusu hii sewage, watu wanamwaga kwa barabara kila mahali, ni barabara, ni maji, sewage.
Iliwalazimu wakazi hao kuandikia barua mkurugenzi mkuu wa NEMA kuhusu malalamishi yao lililofanya afisa huyo Boru Mamo kutoka Nairobi na kuzuru eneo hili. Wakazi hao wanasema kuwa jambo hilo lisipochukuliwa na uzito, mkurupuko wa maradhi utashuhudiwa eneo hili, kwani imekuwa tatizo kwa muda mrefu.
This is a big health hazard to us, and we fear that we and our children could suffer from diseases.
Afya yetu iko katika hatari. Yesterday, Ministry of Health issued an alert to Kajiado County, cholera alert. Hiyo ni kusema sasa we really need to take action.
Mkurugenzi wa NEMA Boru Mamo amethibitisha kuwa vyumba vingi katika mji wa Kitengela zinamwaga maji taka barabarani na kuelekeza katika mto wa Athi. Aidha, amesema kuwa hatua kali utachukuliwa kwa wamiliki wa vyumba hivyo ambao wanaaminika kuchafua mazingira.
So from tomorrow, we will get the landowners of all those flats along Balozi Road and ensure that appropriate enforcement actions will be taken by our inspectors.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado.